Kila mahali kunakuwa na makundi matatu yaliyokusanyika katikati ya kanisa. Kundi la kwanza ni kundi la watu wa rohoni. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22.
Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22, neno la Mungu linasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Upole halafu kiasi ni maneno mawili tofauti. Upole halafu kiasi, tunda la Roho. Yaani mtu wa rohoni ni mtu ambaye anazaa matunda ya Roho. Uaminifu, anakuwa mtu wa upendo, ni mvumilivu, anakuwa mtu wa kiasi, anaongozwa na tunda la kiasi, ana roho ya kujizuia kwamba mimi haya siwezi kufanya, maana mimi ni mtu wa Mungu. Anajizuia, anayakataa. Mtu wa rohoni sio mpaka asiwe anaogopa watu, hapana. Yeye mtu wa rohoni. Mtu wa rohoni anaongozwa na Roho, anaongozwa na Roho Mtakatifu, anakuwa na kiasi kwa mimi nimeokoka, tabia hii mimi hapana, kwa mavazi haya mimi niliyeokoka mimi naona hapana, maana mimi ni mtu wa Mungu. Anajizuia. Sehemu zingine hawezi kwenda, sehemu zingine mazingira machafu hawezi kwenda, maana yeye ni mtu wa rohoni. Ile ndio kundi la kwanza kanisani. Tunayo makundi matatu. Hayo makundi matatu lazima watakuwepo kila Jumapili, kila ibada mkija, hayo makundi matatu lazima yatakuwepo, wapo. Sasa wewe utajipima kwamba je, wewe ni mtu wa rohoni? Ni mtu wa kiroho? Ni mtu mwenye moyo safi? Mabaya umeacha? Kabla hata hujaja ibadani unajiangalia kwamba hapana, msimamo mimi hapana. Hata kama mtu hajakuona, mtu hakuna aliyekuona, hata umesafiri hakuna aliyekuona, wewe mwenyewe unajipima kwamba kwa nini niko huku? Hata kama umesafiri, hubadilishi msimamo wako. Ni mtu muombaji, huyo ni mtu wa rohoni. Bwana asifiwe. Kundi la kwanza, na kila mmoja atajijua yeye ni wa kundi gani, kundi gani, lazima ajijue. Kundi la pili